Na kidogo huko jumuiya za kimataifa na Afrika mambo yamepamba moto sana sasa hivi hapa.
Eh, sahihi kabisa.
Kwanza tuanzie jukwaa hili hapa la Africa Forward ambalo ni jukwaa kati ya Afrika na Ufaransa. Najua tumeona majukwaa mengi, kuna jukwaa lile la Afrika na Urusi ambalo limekuwa likifanyika mara nyingi, lakini sasa pia tumeona jukwaa la Afrika na Ufaransa kufanyika Nairobi, Kenya.
Mm. Mm.
Hii na kwanza ni jukwaa ambalo linajadili nini hasa? Wengi wangetaka kujua.
Mm. Ni jukwaa ambalo linajadili mahusiano kati ya Ufaransa na nchi za Afrika haswa kwenye upande wa uchumi na masuala ya kiusalama. Na ni mkutano ambao umekuwa ukiendelea kwa nyakati mbalimbali tokea mwaka 1973. Kwa hiyo sio kila mwaka, lakini tokea 73 kila baada ya miaka kadhaa imekuwa ikifanyika. Na hii ya Nairobi ndo kwa mara ya kwanza imefanyika kwenye nchi ambayo sio francophone, kwa maana kwamba nchi ambayo sio inayozungumza Kifaransa, kwa maana ya anglophone, ndo mara ya kwanza kabisa. Ya, lakini kikubwa ni kwamba ni mkutano ambao unajadili mahusiano kati ya Ufaransa na nchi za Afrika hasa kwenye upande wa uchumi na masuala ya kiusalama.
Tumeona sasa hivi mataifa mengi hasa ambayo yana nguvu ama mataifa ya Ulaya yanakuwa yana majukwaa yake yanatengeneza na Afrika.
Mm.
Tuliona jukwaa lile la Urusi na Afrika, viongozi wa Afrika walikutana na viongozi wa Russia, lakini pia tukaona kuna China pia na Afrika, kuna jukwaa la China na Afrika pia.
Mm. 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 Mm.
Lakini tunaona kuna BRICS na yenyewe ambao kidogo kuna nchi za Afrika na zenyewe ni kama wanataka kupata nguvu, support kubwa kutoka Afrika.
Mm. Mm.
Kwa nini Afrika na kwa nini wakati huu sasa hivi?
Mm. Mm. Naam, sasa hivi ni wakati ambapo mahusiano ya Afrika na nchi zilizoendelea inaanza kubadilika kutoka kwenye mahusiano ya kimsaada, yani aid based, kwenda mahusiano ya kibiashara, yani trade based. Ukiangalia nchi nyingi za zilizoendelea mathalan Ulaya, Asia na hata Marekani, wao wenyewe wanapitia changamoto nyingi za ndani na wangependa mahusiano yao na Afrika yasiwe tena kutoa tu msaada, lakini yawe makubaliano ya kibiashara, hasa ukizingatia kwamba nchi za Kiafrika ina madini mengi ambayo ndo inasukuma tunasema viwanda vya karne ya 21, kama madini hii tunaita rare minerals ambayo inatumika kwenye vitu kama magari ya umeme, kwenye laptops, kwenye tablets na nini, nyingi zinapatikana Afrika. Kwa hiyo sasa nchi za Ulaya na zingine zilizoendelea zinataka zitumie fursa hiyo kuingia makubaliano ya kibiashara na Afrika. Sasa jukumu sasa ni kwa upande wa Afrika na viongozi wake kuhakikisha kwamba mikataba hii ambayo sasa tunaingia na hizi nchi ni mikataba ambayo inaleta manufaa kwa nchi zetu na kwa raia wetu.
Na huo ndio wasiwasi wa vijana wengi wa Afrika.
Mm.
Wanahisi kwamba majukwaa haya ni bado ni kama mkakati wa kuendelea kuitawala Afrika, kwa sababu ukiangalia hata Scramble for and Partition for Africa namna ilivyoanza, ilianza majukwaa kama haya.
Mm. Mm.
Anakuja huyu Mwingereza anakutana na nani, anajiona aka kakipande kangu ndo nakachukua.
Mm.
Anakuja Mfaransa akachukua eneo lake, Mreno na yeye akafika akachukua eneo lake.
Mm. Mm.
Majukwaa haya, je, ni kweli bado tuko kwenye ukoloni mambo leo na Afrika bado ni watu ambao tunatawaliwa kifikra na kimikakati, lakini tuna uhuru wa bendera?
Mm. Mm.
Kwa sababu ukiangalia kama wao ndio wanatoa ramani ya mchoro wa uchumi, yani uchumi wenu ukae vipi, sisi tutawapa nini, tutafanya nini, tutafanya nini?
Mm. Ukoloni mamboleo upo na tuwe wa kweli kwamba hakuna mtu ambaye anataka kuharibu utaratibu ambao unampendelea kwa upande wake sete. Kwa hiyo hata nchi ambazo zilikuwa za kikoloni huko mwanzo zinataka mahusiano na Afrika ambazo kwa upande mmoja au nyingine zinaelemea upande wao. Kwa sasa hapo tunakuja bado pale pale kwamba sasa ni jukumu la viongozi wa Afrika kusema kwamba hapana, ni lazima sasa hivi makubaliano tunayoingiliana yawe na nini, yawe na uwiano. Mwanzo tulikuwa tunajiona ni wanyonge, lakini inabidi tutambue kwamba hata sisi tunavyo vitu wanavyovihitaji, ndio maana hawajawahi kuisusa Afrika. Vitu viwili ambavyo vimejadiliwa kwenye mkutano huu ambao labda kwa namna moja au nyingine inajibu hilo swali lako. Namba moja imejadili kuhusu masharti ya mikopo kwa Afrika kwenye hizi taasisi za kifedha za kimataifa kama IMF na World Bank. Kwa muda mrefu Riba ambazo zinawekewa nchi za Kiafrika ni kubwa kuliko riba ambazo zinawekewa nchi za Ulaya na Marekani. Na hata mpaka leo kuna utaratibu ambapo rais wa FM au wa IMF, samani, wa IMF ni lazima awe kutoka nchi ya Ulaya, na rais wa World Bank ni lazima awe raia wa nini, wa Marekani.
IMF.
Umeelewa eh? Na Marekani ndo anamchagua. Kwa hiyo sasa yale masharti unakuta ya hii taasisi za mikopo ambazo tunaziita Bretton Woods institutions zinapendelea nchi za Ulaya na Marekani. Kwa hiyo moja kitu kilichojadiliwa ni kuhusu masuala ya mikopo kwa nchi za Afrika kutoka kwenye hizi taasisi na kwa namna gani ambazo zinaweza zikawa rafiki zaidi kwa maana ya masharti kuanzia kwenye ukopaji, riba na namna ya kurudisha. Lakini jambo la pili lililojadiliwa ni kuanzisha credit institution ya Afrika. Kuna credit institution mbalimbali ambazo zinatoa credit score kwa nchi mbalimbali duniani ambazo hiyo ndio ina determine, inaweka kwa namna ambavyo wewe unakopesheka. Kwa pale unapewa marks, na hizo marks ambazo zinatumika kuangalia kama unakopesheka au la. Na kama unakopesheka unapewa riba kiasi gani. Na maana ukiwa na credit score ndogo, ina maana riba yako inakuwa kubwa na mikopo yako ni ya muda mfupi. Kwa hiyo inakuwa zile mikopo kausha damu. Lakini sasa hizo taasisi zote unakuta ni za magharibi.
Kwa hiyo maana yake mikopo kausha damu sio tu jamani kwa wanawake wa Tanzania, lakini hizo taasisi kubwa za kibenki duniani au taasisi kubwa za kifedha na zenyewe zinaifanyia kausha damu Afrika, si ndio?
Yes. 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 Kwa hiyo sasa imeongelewa kuhusu kuanzisha taasisi ya kutoa credit score kwa ajili ya nchi za Afrika ili kusiwe kuna upendeleo. Kwa hivyo ni vitu viwili ambavyo kama vitafanyika itaisaidia sana Afrika ambapo kwa muda mrefu imekuwa ikikopa na kulipa mikopo kwa masharti ambayo ni magumu, na kwa bahati mbaya hakuna nchi ambayo inaweza kukwepa kukopa.
Mimi binafsi huku nilikuwa na swali, kuna namna nyingi sana, kama atakuwa ananisikia vizuri hapo Bwana Thomas Kibwana, kwamba tukizungumza swala la uwekezaji, tukizungumza swala la misaada kutoka katika mataifa na hasa ya Ulaya, wao wana masharti yao tofauti na nchi zingine kama Asia, Amerika.
Nakusikia.
Wao Ulaya wamekuwa na masharti yao, yani watoe basi kuna namna mnapaswa kufanya. Sasa katika hali ya kawaida kumekuwa na hali fulani kama ya kuchanganya changanya mambo hivi. Tunatokaje wa Afrika kwamba leo tuko na Wafaransa, kesho tuko na Waingereza, tuko na Marekani? Nini kinaweza kikafanyika ikanufaika Afrika pasipo kuongeza utegemezi wa mataifa ya Ulaya kwa kuchanganya mambo? Tuko na Wachina, tumetoka na Wachina, tuko na Wamarekani. Tunasimamaje hapa? Maana tunaona kwamba mambo yanakuwa Waswahili wa ndani kama mkorogo mvyogo hivi, yule huyu, yani unamshika huyu kabla unasema atasaidia hiki, kabla haijawa umemchukua yule. Tunafanyaje hapa au tunatokaje?
Kwanza hatuwezi kukwepa mahusiano na nchi zingine hasa zilizoendelea. Kwa hiyo mimi kwangu tatizo kubwa sio kwamba Afrika kuwa na mahusiano na nchi hii, nchi hii au nchi hii. Muda mrefu kitu ambacho kimekuwa kinatukwamisha wa Afrika ni kwamba tulikuwa tunaingia mikataba kwenye mazingira ya kinyonge. Kwa hiyo ile mikataba ilikuwa kwa namna moja au nyingine inatulalia sisi. Nitoe mfano wa Ufaransa. Macron juzi kasema kitu mimi binafsi kilinichekesha. Amesema Ufaransa ndo mwanamajumui halisi. Lakini sasa ukiangalia mfano ukoloni mamboleo, hakuna koloni la zamani ambalo lilikuwa na ukoloni mamboleo kama Ufaransa. Kwenye nchi za Ufaransa kulikuwa kuna hii sera ya Ufaransa ilikuwa inaitwa Franco-Afrique, ambao ni kama ni jina sio rasmi ya sera ya Ufaransa dhidi ya makoloni yake ya zamani, ambao mwanzo walikuwa wana nchi nyingi hizo mpaka leo zinatumia mfumo wa CFA. CFA ina maana ni hela za hizi nchi za Afrika Magharibi ambazo zilikuwa makoloni ya Ufaransa, ambao fedha yao imeunganishwa na fedha ya Ufaransa. Kwa namna moja au nyingine ilikuwa Ufaransa ndo inaamua sera za kifedha za nchi hizo. Ni sharti kwamba nchi hizo asilimia fulani ya akiba yao ya taifa ziwekwe kwenye mabenki ya Ufaransa. Tena hiyo inasababisha Ufaransa ndo iamue sera ya nchi hizo, na ndio maana tumeona kwamba nchi kama Mali, Niger, Burkina Faso zimeamua kujitoa kutoka kwenye mnyororo wa Ufaransa na kusema kwamba sisi tunaondoa majeshi ya Ufaransa, sisi tunatoa ushawishi wote wa Ufaransa kwenye nchi zetu. Kwa hiyo unaona kwamba kabisa kwamba Ufaransa anaona kabisa kwamba ile namna yake ya mwanzo aliyokuwa anaenenda haimnufaishi tena, na yeye anahitaji Afrika. Madini mengi ambayo yalikuwa yanaendesha uchumi wa Ufaransa yalikuwa yanatoka Afrika, na ndio maana zilivyojitoa hizi nchi tatu kutoka kwenye ushawishi wa Ufaransa, Ufaransa imepanic. Senegal haijaifukuza Ufaransa, lakini iliamuru kambi zote za kijeshi za Ufaransa, Ufaransa irudishe, ipewe serikali.
Mtaa wetu ni maarufu sana na haupo mbali na wewe.
Sasa nimehamia,
Ni hapo tu, mtaa wa tatu kutoka kwako.
naishi kwa raha sana.
Mtaa wa tatu. 92.1 Crown FM. Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.
Saa 2 na dakika 40 na sekunde 26. Hii ni Hello Crown, imekuwa nasi kuanzia pale 12 kamili za asubuhi. Tumejadili masuala mbalimbali na sasa tuko na Thomas Kibwana. Yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa, uongozi, diplomasia na uchumi. Na kubwa tunaangazia jukwaa la Afrika na Ufaransa, mkutano ambao umemalizika pale nchini Kenya, ambapo mkutano huu uliwakutanisha viongozi wa bara la Afrika pamoja na Ufaransa na kujadili masuala ya kiuchumi, kisiasa, lakini pia wamejadili pia masuala ya ubunifu, uvumbuzi pamoja na nishati safi. Thomas, karibu, ulikuwa unaendelea hapo.
Naam, kwa hiyo kikubwa kujibu kwa kifupi swali lako ni kwamba ili kutoka kwenye mkwamo tuliopo, hatutakiwi kuingia kwenye majadiliano katika mazingira ya kiunyonge. Huwa wanasema kwenye negotiation, kwenye kujadili mambo mbalimbali, turufu kubwa ambayo mtu unayo ni ule utayari wa kuweza kuondoka, yani kuamua kwamba sitaingia makubaliano haya. Hii tunasema hata unapozungumza kwenye masharti ya ajira, pale unapoanza ajiriwa mara ya kwanza, mwajiri akiona kwamba uko tayari kuto kusaini mkataba, kuna namna pia nakuchukulia. Kwa hiyo Waafrika tusijichukulie kinyonge, tusikubali kuingia kwenye mikataba ambayo inatunyonya. Ni kweli wao ndio wenye fedha, lakini sisi tuna vitu ambavyo nao wanavihitaji. Basi tuingie kwenye makubaliano ambayo yanatoka kwenye mazingira mazuri ya sisi kunufaika, na pale ambapo masharti yanakuwa hayaridhishi kwetu, basi tusiingie. Nyerere alipata kusema kwamba mfano kwenye swala madini, alipata kusema kwamba ni heri madini yetu akabaki ardhini kwa miaka 50 100 mingine kuliko kuingia kwenye mikataba ambayo inanyonya na kumaliza madini yetu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuingie kwenye makubaliano ambayo yanatunufaisha sisi, na pale ambapo kuna masharti ambayo hayatunufaishi, basi tuwe tayari kusema kwamba asante, lakini hatuko tayari kuingia kwenye makubaliano haya.
Unafikiri Afrika inaweza kujitegemea yenyewe bila kutegemea misaada kutoka nje ama bila kutegemea nguvu kutoka nje, na hii iendane na hali ya sasa ya uchumi? Tunaona kila mtu sasa hivi ni kama anajipambania mwenyewe. Unadhani wakati sasa wa Afrika kujitegemea yenyewe bila kutegemea misaada kutoka nje ya nchi?
Nianze kusema hivi alafu sasa ili nijibu hilo swali vizuri. Wakati niko chuo nilibahatika kuwa na urafiki wa karibu na jamaa moja ambaye anatoka nchi moja ya Afrika Magharibi. Alikuwa anasema wakati wazee wetu, wasisi wetu wanaanzisha OAU, ile jumuiya ya Afrika, ambapo walikuwa wanazungumzia kwa namna gani ambavyo Afrika inaweza kawa nchi moja. Kuhusu Afrika kuungana, rais wao akasema kwamba ni heri niwe kichwa cha mjusi kuliko niwe mkia wa mamba. Yaani kwa maana ni heri mimi niwe rais wa nchi hii ndogo kuliko labda niwe waziri kwenye serikali ya Afrika nzima. Sasa hiyo ni mentality ambayo ilikuwa ya kibinafsi, tunaweza tukasema kama tunarudi pale ulivyosema kwamba kila mtu anajiangalia mwenyewe. Kwa hiyo namna pekee Afrika ambayo inaweza ikaondoa utegemezi ni kuhakikisha kwamba tunafanya biashara kwa pamoja. Biashara baina ya nchi za Ulaya wenyewe kwa wenyewe ni zaidi ya 80%. Biashara baina ya nchi za Asia wenyewe kwa wenyewe zaidi ya 80%. Biashara baina za nchi za Afrika wenyewe kwa wenyewe ni chini ya 20%. Biashara kati ya nchi za Afrika Mashariki wenyewe kwa wenyewe ni 15% mpaka 19%. Kwa hiyo inapokuwa hivyo ni ngumu sana Afrika kujitoa kwenye utegemezi. Lakini nafurahi kwamba sasa hivi tunaanza kuzungumza lugha ya kushirikiana. Mathalan Ruto, Rais Ruto ambao yeye ni mwenyeji wa hii Africa Forward Summit, juzi alikuwepo Tanzania na akasema kwamba walitoa wazo kwamba bandari kiwanda cha kuchakata mafuta kiwepo Tanga. Japo sasa hivi kuna mushkili kwamba
Ruto ni kama alikuwa anawazunguka wenzie, alikuwa anajua, kwa hiyo alikuwa anajisafisha kwanza.
Sasa lakini ukiacha hiyo kuna miradi kama ya SGR ambao SGR yetu ambao inaenda kuunganisha Rwanda, Burundi, Kongo na pia Uganda. Kuna bomba la mafuta ya EACOP ambao ni kati ya Uganda na Tanzania, lakini tunanufaisha nchi zingine za Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni lazima tuwe na miradi ya pamoja, ni lazima tuhakikishe kwamba biashara baina yetu inakuwa. Hii 15% mpaka 20% ambayo tunafanya biashara wakati 80% ya fedha zetu zinatoka nje haitatuondoa kwenye utegemezi. Namna pekee ya kujiondoa kwenye utegemezi ni kuhakikisha kwamba biashara kubwa ambayo inafanyika Afrika ni baina ya nchi zetu wenyewe. Lakini mathalan, ili mradi bidhaa nyingi za Afrika zinauzwa nje ya Afrika na bidhaa nyingi zilizokamilika, yani bidhaa zilizoongeza thamani zinanunuliwa kutoka nje ya Afrika kuja Afrika, basi hatuwezi kuondoa utegemezi. Kwa hiyo sasa hivi swala ya nchi za Afrika kushirikiana kwenye masuala ya biashara sio tena tu swala la uwana majumui, ni swala la kuweza kuondoa nchi za Kiafrika kwenye utegemezi wa ukoloni mamboleo. La sivyo, tusipofanya hivyo, miaka 50 baadaye kuna Makrina mwingine na Thomas mwingine watakaa kwenye studio za wakati huo, watazungumza swala hili hili na kuuliza swali hili hili.
Na ndo hapo tunapo ndio Rama.
Mimi binafsi nilikuwa nataka wakati nazungumza hayo, kuna namna, kwa sababu mikopo haiepukiki kama alivyozungumza, na wakati nafuatilia kuna kiasi cha dola zaidi ya bilioni 20 ambazo ni uwekezaji huu ambao umenadiwa na Wafaransa wenyewe katika jukwaa hili ambalo Nairobi limefanyika. Hatua gani endapo zitachukuliwa au kuchukuliwa na nchi za Afrika kuhakikisha kwamba hazipati madeni makubwa?
Inabidi tujenge taasisi za Kiafrika. Kwa mfano sasa hivi tuna African Development Bank, lakini African Development Bank kiuhalisia sio taasisi halisi ya Kiafrika. African Development Bank ni kama tawi au taasisi ya World Bank.
The World Bank.
Umeelewa?
So ni kama branch tuseme.
Ni branch. Kwa lazima sisi tuwe na taasisi zetu wenyewe. Tukiwa na taasisi zetu wenyewe, basi tutaweka masharti yetu wenyewe. Tukiwa na benki yetu wenyewe ya Kiafrika na kuiwezesha, ina maana nchi za Afrika zitakuwa zinaweka akiba zake pale, lakini pili zitakuwa zinakopa pale. Zikikopa pale, ina maana tutapeana masharti nafuu kuliko hii kutegemea taasisi hizi zingine sio masharti nafuu. World Bank na IMF masharti ni magumu kwa sababu zile nchi kubwa ambazo tunasema ndo zinapewa riba ndogo, zile ndo zimeweka fedha nyingi kwenye hayo mabenki, kwa na wao wanataka faida ya uwekezaji wao. Kwa na sisi tukitaka kupata masharti nafuu, haikwepeki, ni lazima tuwe tuna taasisi wenyewe zenyewe za Kiafrika, na kubwa na la kwanza lazima tuwe tuna taasisi ya kifedha ambayo ni purely ya Kiafrika, kama kikoba cha Afrika.
Kama kikoba cha Afrika hivi yani.
Ewa, tuondokane na kausha damu.
Tumezungumzia hapo. Mimi bado napata mashaka sana. Ni kwamba kama Afrika tutakuja tutatoboa, kwa sababu ya kwanza kuna hiyo issue ya ubinafsi. Waafrika wengi ni wabinafsi, lakini bado tuna tatizo la mfumo wetu wa elimu. Je, mfumo wetu wa elimu ukiuangalia kwa nchi nyingi Afrika, najua huwa tunajinasibu sisi wenyewe, sijui mtoto akisoma wapi, akisoma wapi, akisoma, lakini mwisho wa siku tukija kuangalia kwenye top nafasi duniani, unajikuta hata wanaotoboa ni ule uwezo binafsi. Mifumo yetu ya elimu Afrika inatuwezesha kweli baadaye after 5 years kuwa na bara ambalo linajitegemea, kwa maana ya kwamba dunia inaelekea kwenye teknolojia kubwa. Tuna rasilimali nyingi ambazo tuko nazo. Hii elimu yetu inawawezesha hawa vijana baadaye kuja kucompete ama kuja kuwashinda mataifa wengine, hasa kwenye swala la uvumbuzi na teknolojia, kwenye masuala hayo ya kuongeza thamani ya rasilimali zetu na vitu vingine.
Mimi nitatoa wazo moja inahusiana na elimu, na itajibu kena fulani hilo swali lilouliza. Kitu kimoja ambayo taasisi zetu za elimu nadhani inabidi ijikite, vitu viwili. Cha kwanza, elimu yetu lazima iwe practical.
Kwa maana isikae ki theory. Lazima iwe practical kwamba mtu akitoka anaweza akafanya kazi kwa level za juu. Na ili elimu iwe practical ni lazima kwamba pale kuanzia level ya high school, kuanzia level ya sekondari mpaka chuo, lazima wanafunzi wao wanapewa training ya moja kwa moja. Ina maana lazima kuwe kuna vifaa vya kutosha kwa ajili ya watu kufanya vitu ambavyo ni practical. Lazima watu tokea wako sekondari waanze kwenda field kupata uzoefu halisi. Tuondokane na hii dhana ambayo inakuwa theory sana. Unakuta samahani kusema labda unafundishwa somo la biashara chuoni na mwalimu ambaye hajawahi kumiliki biashara. Kwa hiyo mwisho wa siku unapewa nadharia badala ya uhalisia. Lakini cha pili na cha muhimu zaidi kuliko yote kwenye taasisi zetu za kielimu ni lazima tuwekeze kwenye research, utafiti. Bado fedha ambazo zinaenda kwenye utafiti kwenye vyuo au taasisi za elimu za Kiafrika ni ndogo sana. Bila utafiti hawezi kuja na suluhisho ambao ni kwa ajili yenu wenyewe. Mwisho wa siku tutategemea uvumbuzi kutoka sehemu nyingine zije zitusaidie sisi, lakini lazima tuwe tunafanya utafiti ili kuweza kuvumbua vitu ambavyo vinatokana na mazingira yetu na changamoto zetu kuweza kutusaidia. Kwa hiyo bila Afrika kuwekeza kwa kiasi kikubwa kwenye research, mimi naona bado tutaendelea kupata mkwamo. Kwa hiyo vyuo vyetu na taasisi zetu za elimu ya juu ni lazima ziwezeshwe kwa fedha kuweza kufanya research ili wavumbuzi wa Kiafrika waweze kutoa uvumbuzi ambazo ni kwa ajili ya Waafrika, na wawezeshwe, na wale ambao wanapata uvumbuzi basi wasaidiwe na serikali zetu kuweza kupeleka mbele hizo tafiti, zisiwe tu zimebaki kwamba research na uvumbuzi, lakini zikaanza kutumika na wananchi wa kawaida. Mara chache chache unasikia kwamba labda mwanafunzi huyu wa chuo kavumbua kitu hichi, labda kipimo hichi cha malaria, labda kitu hichi, lakini baada ya muda husikii hicho kitu hata kama kinatumika. Yani
Unadhani kuna issue pia utashi wa kisiasa ambao pia unakwamisha baadhi ya mambo tusifike kule tunakotaka kufika?
Lazima hiyo ipo. Kama hiyo swala la nani, kama hiyo swala la kuwekeza kwenye utafiti ni swala la kiutashi kwamba jamaa kuwekeza.
Na nazungumza hivyo kwa mfano, leo hii tunazungumzia refinery Tanga. Jana nilikuwa napitia pitia makabrasha hapa nikaona mwaka 1966 Tanzania iliwahi kuingia makubaliano na kampuni moja ya Italy kwa ajili ya kujenga refinery, na hiyo refinery ilijengwa ikaanza Tipa ikaanza kuchakata mafuta kwa miaka kadhaa, lakini baadaye hata story yake namna Tipa ilivyokufa kufa na sasa hivi akageuzwa kuwa matanki ya mafuta, unaona yani ni kama, lakini yani hapo napiga picha mfano kama tangu mwaka ule ile refinery ingeweza kufanya kazi vizuri, tukawa tunachakata mafuta hapa, na kuna tafiti, maana tulishaambiwa Tanzania kuna maeneo yana mafuta, na kuna tafiti hizo zingewekezwa kwenye hizo tafiti.
Italy. Tipa.
Maanake leo hii story sijui ya kiwanda cha Tanga, yani hapa ingekuja tu Ruto kama angekuja kusema tu kwa kiwanda chenu hicho ambacho mnacho tunaomba tuongeze, labda tuongeze uwekezaji ama tufanye nini. Tunakwama wapi? Tunakwama wapi? Yani kama Afrika, yani ni kama vile sijui mtu alituloga afa akapotea, japokuwa serikali haiamini uchawi.
Kafa.
Kwa mfano nitataja mfano miaka ya 90 na mwishoni wa 80 nadhani mwanzoni mwa 90 ilikuja hizi sera za SAP za IMF ambao ililazimisha nchi mbalimbali za Afrika zichukue sera ambazo kikweli ziliua viwanda vyetu. Kwa mfano sisi tuliingia kwenye kipindi cha nani cha kuuza viwanda vyetu ambavyo vilikuwa vya umma kwenda kwa taasisi binafsi, ambavyo tuliuza kwenye ubinafsishaji.
Ehe.
Tuliuza viwanda vyetu awamu ya tatu, na wakachukua watu ambao hawakuviendeleza.
Awamu ya tatu hiyo tunazungumzia. Tumeua General Tyre, tumeua Tipa.
Yes, kwa namna moja au nyingine ile sera ya ubinafsishaji iliyoletwa kwa ajili ya sisi kupata mikopo kutoka IMF iliua viwanda vyetu. Na sasa tunakuja hapo kwenye utegemezi kwamba unakubali masharti ambayo yanakuumiza, lakini kwa sababu una negotiate, unajadiliana nao kwenye upande wa unyonge, unaingia kwenye makubaliano ambayo mwisho wa siku yanakuumiza wewe. Lakini pili, niseme hiki kitu, nitoe challenge kwa sisi wa Afrika, hasa Waafrika weusi.
Tuna changamoto sana ya kuendeleza vitu hata kwenye level binafsi. Ndio maana unakuta hata biashara zetu utajiri kuhamishwa kutoka kwa baba kwenda kwa mtoto inakuwa ngumu sana. Makampuni mengi yanakufa na mwanzilishi wake. Wakati wenzetu wa Tanzania wenye asili ya Kiarabu na Asia, unakuta bado zipo biashara ambazo unakuta zilianzishwa kwenye familia hata kabla Tanganyika haijapata uhuru. Na hii inatokana labda inawezekana kiukweli baada ya uhuru Waafrika wengi tuliamua kujikita zaidi kwenye elimu ili kuingia kwenye ajira badala ya biashara. Lakini sasa ni muda umebadilika kwamba na sisi lazima tuweze kuendeleza vitu vyetu na utajiri uweze kurithika kutoka mtu mmoja au mwingine. Na hiyo ndio inaenda moja kwa moja sasa hata kwenye vitu vyetu kwamba muendelezo ndio inakuwa ni shida. Tunaanzisha vitu lakini ule muendelezo unakuwa ni mgumu. Kwa ni lazima tubadilike mentality, tuweze kuendeleza vitu vinavyoanzisha. Kwa kuna muendelezo. Ndio namna pekee ambazo tunaweza kuendelea. So kama sasa hivi kuna vitu vimeanzishwa labda chini ya Rais Samia, rais wa awamu ya 6, alafu sasa baadaye tukija rais wa awamu ya 9 tunazungumzia tena kuanzisha yale yale ambayo yalishaanza kipindi cha awamu hii.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.